Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na jana tukawa naongea kuhusiana na Mungu ambaye ana uwezo wa kutoa pale Lodeba, pahala pa matatizo, pahala pa kutengwa, yani ni kama pahala ambapo hauna rafiki, nyote mna mashida tu hapo, anakupeleka kwa ikulu. Ni Mungu ambaye anaweza badilisha maisha yako, yani at a twinkling of an eye mambo yanabadilika hivi, na unafika mahali unashuhudia, unajua kwamba hapa kama si Bwana. Maana si pahala ambapo unasema ati Mungu anatetea mwenye anajitetea. Ni pahala ambapo Mungu anakutetea tu na mwenyewe hauna chochote ambacho umehusika ili kujisaidia. Kwa hivyo Bwana akutende wema. Kama ulikuwa pamoja nasi hapo jana, tulijifunza mengi zaidi, na kama hukuwepo pamoja nasi hapo jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta ujumbe wetu pale, tafuta tu pale Victor Mandala Himizo kwenye YouTube ama Himizo na Victor Mandala kwenye YouTube, utapata pale moja kwa moja na uweze kusubscribe ndio usiachwe nje. Kwa hivyo search pale na uangalie ujumbe tuliweka hapo jana na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo niruhusu tuendelee pale kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Naam. Na hii leo basi ningependa tuendelee pale, na kama basi kama unasikiza unatizama pale kwa sasa hivi na ni mara yako ya kwanza labda kujiunga pamoja nasi ama hujawahi subscribe, chini hapa kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, na iwapo utaambiwa sign in, then Gmail yako iko active pale. Na kando na hayo, click notification bell iko hapa chini, kuna alama ya kengele tu, click kwa hiyo notification bell, alafu copy the link hapa juu and share, nitakuwa vema zaidi. Lakini la mno pale subscribe. Naam. Niruhusu tuweze kusoma andiko letu la leo. Hapo jana tuliweza kusoma kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Na kwa leo basi niruhusu tuanzie sasa pale ambapo tuliachia tu hapo jana. Tuliachia verse 10. Sasa tuanzie verse 11. Twende tu mstari next. Mstari wa 11 tuendelee hadi mstari wa 13. 2 Samuel chapter 9 from verse 11 to verse 13. Biblia inasema vipi? Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Mstari wa 12. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Mstari wake wa 13. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha mguu ama miguu yote miwili. Baba, twasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, twalihimidi na kulitukuza jina lako. Ninakuabudu Jehova nikisema unastahili. Baba, nitumie upendavyo siku hii ya leo, naomba kwamba unitumie tu kama chombo na pungu zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani. Baba, tawala, tamalaki, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen, amen. Naam, napoangalia pale ni kwamba twamuona, unajua kulikuwa na sheria vile ambazo zilikuwa tangia zamani. Ukiangalia kwenye historia pale ni kwamba mtu ambaye alikuwa ni mlemavu hakustahili kwenda ikulu na zaidi kukula pamoja na mfalme. Lakini mfalme amefika mahali ametoa decree, amesema kwamba nataka aje yule ambaye ni nani? Mefiboshethi. Na akishakuja anasema kwamba nataka huyo akija pale basi atakula mezani pangu daima, yaani siku zote atakula pale. Naam, niruhusu tuenende pale, na iwapo ungependa kusemezana nami, kuna yule mtu labda anauliza, Victor, nikitaka kusemezana nawe, nambari yangu ya simu kwa wale ambao wangependa kusemezana nami, labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Naweza nipata kwa simu 0722 24 39 49. Na vile vile pia kama unataka kusupport ministry hii, nasema nataka kusupport huduma hizi ili kuendelea, nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Naam, 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu basi pate tunapoendelea pale, twampata pale, yasemekana kwamba alifika mahala ambapo Mefiboshethi ameenda pale, ameitwa na hata mwenyewe alala kifudifudi akijua kwamba haikumstahili yeye kuingia kwenye ikulu na zaidi kabisa kukaa kwa meza moja na mfalme. Lakini mfalme akatoa decree, akatoa amri kwamba atakuwa anakula naye daima. Ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba sheria ambayo imekuwepo, maana naamini kwamba after that act Maybe kwa miaka iliyofuata, wafalme waliofuata, maybe hawakufuata hiyo sheria tena, maana ilikuwa imevunjwa na yule ambaye ni mtangulizi wao ambaye ni Daudi. Na ukienda kwa masuala ya wale ambao ni learned friends, watu ambao ni wa kotini, watasema kwamba kuna uamuzi wa kesi fulani sometimes unakuwa determined na uamuzi ambao ulimetolewa before. Kwa hivyo ukienda kotini, kuna kitu kimefanyika, au maandamano yamefanyika, au nini imetokea, alafu wanataka kufanya uamuzi kuhusiana na kesi hii. Sometimes wanaangalianga kwa kesi ambazo ziliamuliwa hapo mbeleni. So kuna wakati ambapo hawafuati tu sheria vile ambavyo ipo, lakini wanaweza fuata kulingana na uamuzi ambao ulishaitolewa hapo awali na ukasort issue ambayo ilikuwepo. Kwa hivyo hivyo ndivyo hata kwenye maandiko. Kuna wakati ambapo ukiona neno fulani, let's say cloud imenenwa kwenye Biblia, kuna wale ambao ni wataalamu wa Biblia wanaangalia mwanzo, the first time cloud ikitumiwa ilikuwa inamaanisha nini? Na ndiposa basi akikuja hapa cloud ikitumiwa, je, inamaanisha nini? Na ndiposa akiangalia vizuri utapata kwamba iko related in a way, ni kwenye Biblia. Kwa hivyo napoangalia pale, wakati ambapo uamuzi huu ulitolewa, mfalme ametoa uamuzi huu, naamini kwamba ilikuwa ni kama case study kwa zingine, kwamba wakati nyingine imetokea mtu akipatikana pale kwa ikulu, si hatia tena, ilibadilishwa. Ni kumaanisha nini? Sheria ilibadilishwa kwa sababu tu ya Mefiboshethi, kwa sababu tu mfalme anataka kutenda wema kwa mwana wa nyumba ya Sauli yeyote, na huyu alikuwa basi ni mwana wa Yonathani. Na hivyo basi sheria ikabadilishwa. Na asubuhi ya leo naona sheria zikibadilishwa mahali. Kuna sheria zinaenda kubadilishwa katika ofisi fulani kwa ajili tu ya kuaccommodate mtu fulani. Kuna mtu ambaye ukiangalia unaona sina kazi, sina hapa, niko tu kwa kibarua, lakini kuna sheria kwa hiyo kampuni ambayo unafanya kazi zinaenda kubadilishwa, not because of anything, ili kuaccommodate wewe. Kuna watu ambao promotion zao ni kasheria kanabadilisha tu, kana kwamba wana bend sheria fulani tu kwa sababu ya, si kwa sababu ya ufisadi. Nataka unielewe. Kuna watu wanaenda wanahongana ili wapate vitu fulani. Siongee kuhusu hiyo, naongea kuhusu mtu ambaye sheria inafika mahali inabadilishwa kidogo ili kuingiza ndani, ili upate promotion yako, ili upate kazi, ili upate kila ambacho ulitamani kupata katika maisha yako. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba sheria inabadilishwa. Nikawa nasikia kuna ushuhuda mmoja wa ndugu mmoja alifika mahali akawa anahisi kwamba wakati wake wa kupata kazi umefika. Unajua mtu ukiomba kuna a certain peace, kuna akasikia pana wakati wangu wa kupata kazi umefika. Na kwa bahati nzuri tu akaenda kinyozi pale ambapo ananyoa na kwenda akaona kwenye gazeti kuna wanakuwa na gazeti hapo. Kwenye gazeti kuna kampuni fulani, kuna mtu fulani ambaye anafanya kwa kitu ambacho yeye amesomea na huyo mtu ameaga dunia. So wanapanga mazishi na kadhalika. So akapatia muda wakapanga mazishi. Alikuwa amesema mazishi ni Jumamosi, wamaliza mazishi. So the following week on Tuesday akaenda kwenye hiyo ofisi. Na unajua chenye alifanya, alipiga picha hiyo obituary kwenye gazeti, alipiga picha. So akatoka akaenda kwenye hiyo hiyo ofisi, anahisi hapana, mimi si mtu ameaga dunia, si mimi ndio nimeua, so si kuna vacancy. So akatoka akaenda kwenye ofisi. Kwenda kwenye hiyo ofisi akabisha mlango. Soja akamwambia nataka kuona mkubwa, kuna appointment? Yes. Hakuna. Akafika pale reception. Kwenda pale reception, yeye anaona niko na appointment kwa sababu Mungu ndiye amenielekeza niende kule. So akawa na imani nyingine crazy. Na alipoenda pale reception akasema kuna kazi hapa, nataka kazi. Receptionist akamwambia hakuna kazi. Akamwambia hapana, kuna kazi. Mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi, kwa sababu ndio hii pepa zangu nimesomea, I'm okay in that field. Kwa hivyo najua naweza kafanya kazi nzuri, lakini huyo mwenye wa hiyo ofisi hayupo tena, ameaga dunia. Yule anajaribu kujitetea, anasema, akamwambia no, hii ndio hii. Sasa wakibishana hapo, bosi wake akasikia kelele. So akasikia kelele akashukulizana, nini naendelea hapa? Akafungua mlango akasema, secretary, kuna nini? Akamwambia kuna huyu jamaa amekuja hapa anasema anataka kazi. Akamwambia kuna nani amemwambia tunatafuta mfanyikazi? Akasema hapana, kwa sababu so and so aliaga dunia. So anasema qualified for that office. Akaangalia akaona mtu anasumbua, akamwambia hebu kuja. Akamwambia hebu kuja kwa ofisi hapa, nini mbaya? Hebu leta karatasi zako. Akamwambia unajua, akamwambia nini, nani amekwambia tunatafuta mtu wa kufanya kazi? Akasema niliona kwa gazeti na hata ndio hii picha nimepiga, na hapo nikajua kwamba kuna nafasi yangu ya kazi hapo. Kwa nini naweza? Nini naweza kufanya ABCD? Do you know? Vio tu kusumbuana hivyo, anasema wanaitwa go-getters. Hivyo ndio aliajiriwa kazi. Sisemi fanya hivyo, lakini hivyo ndio yeye alipata kazi yake. Na mpaka wa leo tukiongea ako hiyo kazi. In fact amepromotiwa, amesonga rank zingine kadhaa. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba alihisi akasema na nafasi ilicreatiwa, hata kama wako wametangaza, hata kama sheria ilikuwa, oh, lazima uweke kwa gazeti, lazima tufanye hivi. Walivunja hiyo sheria za sijui gazeti na nini, akapata kazi. Na siku hii ya leo naona kuna watu sheria zinabentiwa mahali.
Si kwa sababu ya ufisadi, ni kwa sababu ya create opportunity kwa ajili yako, maana wakati wako umefika. Umehangaika vya kutosha, umetamak vya kutosha, yani umesumbuliwa, umeumia vya kutosha. Ni wakati Bwana anabadilisha mambo yale ambayo ulikuwa unaona haiwezekani. Watu wanaenda shuleni wakisema, oh, siku hizi hakuna kazi. Wewe unafika mahali ambapo kazi inakutafuta kadhaa, unashindwa nita-apply ni gani sasa nitachukua. Si kwamba nita-apply gani, zote zimekutafuta. Sasa ni wewe kuchagua ni ipi ambayo utasettle nayo. Mungu akusaidie. Wengine wakilia, Mungu anabadilisha ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mambo yanabadilika kwa ajili yako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu akutende wema. Ni kwenye himizo asubuhi ya leo, na hisi kwambia tu mtu, sheria zinabadilishwa, mambo yanabadilishwa kwa ajili ya wewe kupata kibali, kupata kazi, kupata promotion, kupata kusettle kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Niruhusu nimalizie pale nikikumbusha tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa wewe ambaye unasikiliza pale ama unatizama pale, ni wakati tutoe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako ambapo unatuma sadaka yako, whatever amount, kila ambacho Bwana amekuwezesha, unatuma kwa 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Zatuma pale, ama vile vile pia kwa yule ambaye uko pale wasema kwamba neno la leo limenigusa na kadhalika, ungependa kutoa, ni papo hapo. Na kama pia unahitaji la maombi, unataka tuombe kwa pamoja, una swali ama una maoni yoyote pale, nambari ndio hiyo, unaweza tuma kwa WhatsApp, tuma SMS ama upige simu. Nambari ndio 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana kutende wema, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na zaidi usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, nitakuwa vema tena zaidi. Then click notification bell ambayo iko hapa chini. Bwana akutende wema, na katika yote najua kwamba kuna mambo yanabadilishwa tu, yatendeke kwa ajili ya wema wako. Usikate tamaa. Amen. Subscribe and bye bye.